Ni wakati ambao tunakwenda kuanza ibada yetu. Unaposogea mbele, unaweza ukasimama juu tukamwadhimisha Mungu siku ya leo. Haleluya! Simama tu pale ulipo tukamwabudu Mungu wetu.
Haleluya. Tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Tumfananishe na nini? Tumlinganishe na nini? Kwa upendo wake, kwa wema wake maishani mwetu. Yeye ametutosheleza. Peke yake anastahili, hakuna wa kufanana naye. Kamwazimishe Bwana mchana wa leo, mwambie Yesu, sina wa kukufananisha na wewe. Kwa upendo unaonipa, sina wa kukufananisha na wewe. Kwa ulinzi unaonipa, sina wa kukufananisha na wewe. Uko peke yako Mungu unayeweza mambo yote, hakuna wa kulingana na wewe. Unaweza ukamwazimisha Bwana kwa maneno mazuri. Haleluya, haleluya. Tukufananishe na nini Hebu mwambie Yesu kwa maneno yako machache. Mwambie Yesu haufananishwi na chochote. Haleluya. Paza sauti yako, usinyamaze kimya. Anasema ingieni nyumbani mwangu kwa kushukuru, ingieni malangoni mwangu kwa kusifu. Paza sauti yako, mwambie Yesu haufananishwi, haulinganishwi Bwana, unastahili Bwana. Yesu unastahili Bwana. Omba, mwambie Yesu unastahili. Paza sauti yako, paza sauti yako kwa Bwana. Yeye anastahili peke yake, anastahili kuliko chochote ulicho nacho. Oh, anastahili Bwana.
Unastahili kuliko chochote Bwana, wewe uliyeketi juu sana Yesu, haufananishwi na chochote, ni juu sana wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haufananishwi. Sisikii unyamaze, nasikia uombe. Mwambie Yesu haufananishwi. Nimepita mahali pengi lakini sijamwona kama wewe. Nimefanya mambo mengi lakini ulionitendea wewe ni makubwa sana. Haufananishwi Yesu. Paza sauti yako, nyosha mikono yako juu, mwambie Yesu, mimi nasalenda kwako, ninanyenyekea, maana wewe peke yako unastahili kwenye maisha yangu. Sijawahi kumwona mwanaume kama Yesu. Hebu nyanyua sauti yako, mwambie Yesu unastahili. Sijaja hapa kwa hasara Bwana, nimekuja kukusikiliza wewe. Unastahili Bwana. Hebu nyanyua sauti yako, mwambie Yesu haufananishwi. Maisha yangu ni wewe, usalama wangu ni wewe, uhai wangu ni wewe Bwana. Kama sio wewe Mungu ningekuwa wapi? Haleluya! Paza tu sauti yako kwa Bwana. Bwana unastahili. Bwana tunanyenyekea. Bwana uinuliwe. Bwana utukuzwe. Unastahili Bwana. Haufananishwi na kitu. Bwana haufananishwi. Ee Bwana Yesu haufananishwi wewe. Yesu wewe. Bwana haufananishwi.
Mwambie tena tunakwenda kusifu. Mwambie usilale. Mwambie usilale. Mwambie uchangamke. Haleluya.
Amen.
Amen. Unaweza kumchapia Yesu makofi yako. Piga tu makofi yako pale ulipo. Haleluya. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, Naftali, utaomba kwa ajili ya matoleo.
Tuombe. Asante Yesu Kristo mwema mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya sifa ambayo imefanyika mahali hapa. Asante hata kwa kipindi kinachofuata, Mfalme, watoto wako wanaenda kunyosha mikono kukutolea kile ambacho uliwabariki katika jina la Yesu Kristo li hai, kama ahadi zako zilivyo ukawabariki katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amina. Simama mahali ulipo kwa ajili ya kumtolea Bwana.
Haleluya. Haleluya. Amen. Tumshukuru Mungu. Lihimidiwe jina lako Bwana uliyeketi juu sana. Asante Yesu kwa ajili ya watoto wako walionyosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea wewe. Yesu, ninaomba Bwana ukawabariki katika jina la Yesu. Bwana, yamkini wameomba maombi yao kupitia hiyo sadaka. Ninaomba Bwana ukawatendee sawasawa na walivyoamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikiomba nikiamini, amen. Haleluya. Ni wakati mwingine ambao tunakwenda kusikia neno la Bwana. Haleluya. Uliyekaa chini unaweza ukasimama juu tukamwabudu Mungu wetu.
Mataifa yote yatakusanyika wapi? Mataifa yote yatakusanyika wapi? Tuliokoka tutakusanyika wapi? Tutaimba.
Sababu kuwashukuru viongozi wa ibada kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusema na watu wa Mungu. Amina. Sisi wote ni wana wa Mungu, ila nafasi za kuzungumza ndio tumepishana. Amina. Basi mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hongereni sana watu wa sifa. Naona wakati fulani nilikuwa naimba hapa, ninakuta sifa zinazovuma hapa, nasema hivi. Sasa unaweza kuwa umepokea kitu kizuri, alafu utakaposimama kwenye neno ni karibu nafsi za watu. Kwa sababu mioyo ya watu imechangamka, wanategemea kutoka wamechangamka. Bwana asifiwe sana. Ila ninaamini utachangamka tu. Basi mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hebu tujifunze neno la Mungu kwa sehemu fulani kadri Mungu atakavyotujalia. Bwana asifiwe. Katika maisha tunayoishi, kila mmoja anatamani kumiliki. Amen. Yaani ukiwauliza waliopanga nyumba, kila mmoja anatamani kumiliki nyumba yake. Walio barabarani, wengine wanaojenga wanatamani sasa waboreshe biashara zao. Kila mmoja ana haja ya moyo wake ndani yake aliyoibeba. Sasa katika maisha haya tunayoishi, vipo vizuizi, na wakati mwingine vile vizuizi vinavyokuzuia ndivyo vinakuwa kama vimeshika hakimu yako, kusema wewe hapa mwisho, na kusema mbele huko ni chaguo lako, utachagua wewe sasa uende kushoto au uende kulia. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yoshua, ukisoma kitabu cha Yoshua 6 ule mstari wa 26, nazungumza habari ya mtu mmoja mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Joshua. Amena. Mungu alimwambia Yoshua, nenda ukauokoe mji wa Yeriko. Yoshua, Mungu akamwambia katika ule mji kila siku utakuwa unauzunguka mara moja. Siku ya saba utauzunguka ule mji mara saba, alafu kisha mtapiga kelele za shangwe sana na zile kuta za Yeriko zitaanguka. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi tunafurahia ushindi. Shida inakuja ni kwenye kudumu katika huo ushindi. Bwana asifiwe sana. Tukisema hapa leo kila mmoja katafute 5,000, wote tutaenda kupata 5,000 5,000. Amena. Lakini ni nani itakayofika, nani itakayofika jioni? Amena. Yaani mwingine akishika 5,000 hapa akienda kwa bonge pale, nipe bigi, nipe bigi, ya hamna kitu. Lakini mwingine atazama nayo mpaka jioni, atarudi, atahudumia na watoto. Biblia inasema hivi. Mpaka naona kama kuna kagiza kidogo. Kisoma kile kitabu cha Yoshua 6 ule mstari wa 26 inasema hivi. Asante mtu wa Bwana. 6:26 inasema hivi. Naye Yoshua akawapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Bwana asifiwe sana. Yoshua baada ya kuukomboa mji wa Yeriko kutokana na shida na tabu alizopata, akatamka maneno ya maapizo katika ule mji. Akasema, katika huu mji wa Yeriko ambao mimi leo nimeukomboa kwa nguvu za Mungu, alaaniwe mtu yeyote atakayekuja kujenga mji huu. Atajenga misingi kwa kufiwa na mtoto wake wa kwanza, na atasimamisha kuta kwa kufiwa na mtoto wake wa pili aliye mdogo. Bwana asifiwe sana. Nini nataka kuzungumza? Watu wengi tuko katika maisha, tunapokumbana na changamoto zetu kwenye maisha yetu, watu wengi huwa tunajua ni jambo la kawaida. Tafuta sehemu yoyote ile ambayo unaweza labda ukasema wewe ni polini, alafu uende pale ukaanzishe kambi, makao, utakuta ametokea mwenye nao. Anasema hapa petu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini anasema petu? Kwa sababu wewe unavyozaliwa, vizazi vilivyozaliwa vilishakaa pale. Pale walipokaa wameshaweka maagano. Yale maagano ndiyo yanayotembea mpaka leo. Utaniuliza kwa nini? Leo hii unaweza ukawa ni mtafutaji mzuri sana. Watu wanasema huyu bwana mbona anatafuta sana hela lakini hafanikiwi? Lakini watu hawana majibu kwa nini hufanikiwi. Lakini na wewe mwenyewe unasema ila jamani mimi napiga kazi, ila hela hizi bwana, mimi ipo siku Mungu atafungua milango. Unashindwa kujua kuna kitu gani nyuma ya pazia. Unalima sana lakini hauvuni. Na wakati mwingine ni kweli unavuna lakini huendelei. Unafanya kazi usiku na mchana, lakini ufanyaji kazi wako watu wanategemea waone matunda. Wasipoona matunda, yani hata ukiwaambia nafanya kazi, wanasema ungekuwa unafanya kazi tungekuwa tunaona unachofanya. Yaani kufanya kazi kwako hawaoni matunda, kwa hiyo hawakioni unachofanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimesema nakimbia na muda, utanisamehe kidogo kidogo, na mimi ninataka nikimbie na muda kama muda wenyewe unavyosema. Hebu tuangalie sasa kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 16. Amena. Wafalme wa Kwanza 16 ule mstari wa 34. Biblia inasema hivi. Sasa ninakurudisha nyuma. Baada ya Yoshua kuulaani ule mji. Amena. Sasa anakuja mtu mwingine anataka kujenga ule mji. Sikiliza mambo yaliyotokea. 34, 16, ule mstari wa 34 anasema hivi: katika siku zile Hieli Mbetheli akajenga Yeriko katika misingi yake kwa kufiwa na Abrahamu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Yoshua. Bwana, unanielewa vizuri? Sasa vile viapo ambavyo adui ameshaviweka kwenye makao, wewe unapokuja kufanya jambo utafanya sawasawa na maagizo yake. Huyu alitamka akasema, Na mtoto wake, na yeye anajenga msingi akafiwa na mtoto wake, akasema sawa, ni bahati mbaya, mpango wa Mungu. Si ndio tunasema hivi, mpango wa Mungu. Lakini kumbuka kuna neno limetamkwa pale wakati anaubomoa ule mji, anakwenda anasimika malango misingi, tuseme anajenga kuta, akafiwa na mtoto wake wa pili aliye mdogo, naamini naye akasema ni mpango wa Mungu. Sasa jiulize wewe, huo ni mpango wa Mungu? Sio mpango wa Mungu. Ni nini ninachotaka kuzungumza? Na hapa ndipo panahitaji umakini uliopitiliza. Hizi roho moja zinakatisha tamaa. Hebu leo nizungumze kwa mtu yeyote, kama huyu mfalme alipokuja kujenga Yeriko, amena, anasimamisha kuta, anafiwa na mtoto, alafu anaendelea kujenga, anafiwa na mtoto wa pili. Leo kizazi hiki kitasemeje? Amezindika nini? Mbona tunabana sauti? Bwana asifiwe. Amezindika nini? Nyumba. Haiwezekani. Yeye anajenga, watoto wake wanakufa. Wasitudanganye Bwana, hawa wana mipango yao. Wasituone sisi hatuna akili, sisi sio mazuzu. Tutatamka mengi, hata ungekuwa wewe utasema, lakini kwa sababu hatujui aliyetangulia alitamka nini. Ni nani anayeweza kutoa ujasiri wake ambaye amejenga nyumba yake iliyo nzuri, alafu akasema niko tayari kuhama kwenye hii nyumba? Leo ukifuatilia nyumba, yaani mtu nyumba ya kwake amekopea mkopo, anaenda kwenye mizimu yake, anasema nyinyi mizimu, pamoja na kwamba nimekopa hela, hii nyumba ni marufuku kuuza. Uongo. Amfanye mtu ameenda benki amekopa hela, anaenda kwenye miungu yake, anasema nyinyi miungu, pamoja na kwamba ni kweli ninadaiwa, hii nyumba yeyote atakayenunua afiwe ili akimbie. Tunaona ni sawa na tunafurahia wakati mwingine. Ndio maana tumekuwa na kizazi kisicho na hofu, kwa sababu unaweza kwa maisha yako unaweza ukaenda popote ukatamka lolote. Ndicho anachozungumza. Unafanya kazi sana, unajua babu yako alikuandalia nini. Kuna wengine walishapigwa marufuku kujenga, wewe mpaka unaingia kaburini hutakuja kujenga usipoamka. Kuna mwingine alishaambiwa huyu haruhusiwi kuolewa. Bibi yake, labda nikwambie hivi, bibi yake aligundua kwamba watoto wake wakiolewa watamwacha peke yake, atakosa watu wa kumchotea maji. Akaenda kwenye mizimu yake akaniambia, nyinyi mizimu mnisikie, ninatoa sadaka yangu hii, hakuna kuolewa binti yeyote katika familia hii mpaka mimi nife. Ukiolewa wewe, atakayemchotea maji bibi yako nani? Bibi yako anapenda kutembea hivi na ndoo kichwani, na ukija mjini ndio umeshamsahau. Sijui kama naeleweka vizuri. Mshangilie kwa makofi na vigelegele. Katika familia yako umeshaambiwa ukipata pesa utawadharau wazazi wako. Kwa hiyo wazazi wamesema hatutaki apate hela, atatudharau huyu. Ndiyo, wa kiume wanasema pata pesa tujue tabia yako. Amina. Na wakati huo akasema, wanawaambia wanaume, wanasema filisika tujue tabia ya mke wako. Bwana asifiwe. Sasa hayo ni maagano ambayo watu wanaweka. Kwa hiyo hiki kizazi sasa Kinadumu, kwa sababu sasa mtu anapopata uchumi, wanapoona mwanaume amepata uchumi, anapanda, wanasema sasa huyu mwanamke ameanza kiburi, wanaanza kuomba ufilisike, wanaenda kwenye mizimu, wanasema huyu mnamwona anatutesa huyu, hebu nyie mizimu mrudisheni chini. Mizimu inakurudisha chini. Ikikurudisha chini, tabia ya mke wako ambayo nayo ameimbiliziwa kwenye mizimu kule inazaliwa. Ikishazaliwa anaanza ukorofi, wanaanza kuyapigia mstari maneno yao, kusema afilisike tuone tabia ya mke wake. Umeiona sasa? Na wote tunabaki kusema ni kweli. Tunasahau kwamba yapo maagano yaliyowekwa. Kumbuka katika maisha unayoishi kuna watu anajenga nyumba, yaani kuna watu wengine usipojua unaweza ukawaweka watu kwenye sehemu ya utaira. Hebu fikiri, unakuta mtu amenunua uwanja, amejenga nyumba, amepiga na kenchi, alafu ameshindwa kuwezeka. Unapita pale kwa nyumba unasema hivi, huyu naye alikuwa na akili kweli? Yaani amenunua uwanja, amejenga matofali, amepiga na kenchi, ina maana alikuwa anawaza nini? Lakini kumbe kwenye ule uwanja, mwenye uwanja alishatamka kwamba atakayenunua uwanja huu ni marufuku kujenga nyumba akaishi. Hello. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu anaanza darasa la kwanza mpaka anamaliza darasa la saba, hata kuandika a hajui. Sasa watu wanaanza kujiuliza, huyu mtoto akili zake zikoje? Kumbe mababu zake walijua wasomi wanalinga. Kwa hiyo wakasema ili tuwe na kizazi cha sisi wazazi tubaki tunaheshimiwa, lazima hawa wasisome, wakisoma watakuwa juu yetu. Kwa hiyo unabaki na kizazi kinachojijua sifuri tu. Nilikuwa namsikiliza mzee mmoja siku moja akasema hivi, kule kwetu miaka ya nyuma kulikuwa na ugonjwa wa mafunza. Amina. Yule mzee alivyokuwa anajikuna yale mafunza, alikuwa anajisikia raha. Nafikiri mliokaa vijijini mnanielewa nazungumza nini. Anajisikia raha. Kwa hiyo akaenda kwenye miungu yake akasema, hii laana ninayopata mimi sitaki ije itoke kwenye kizazi changu chote. Sijui unanielewa? Sasa kinachofuatia kila siku watoto wanaozaliwa ni kuliwa na mafunzo hayo, miguu inaenda hivi. Ndio mwendo, yani yeye hapo si akijikuna hivyo anapata raha. Na hao hao sasa wanaopata hiyo shida hawaoni sababu ya kutoka huko kwa sababu wamefungwa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ipo sababu ya kuanza kufuatilia kila mmoja sehemu ya maisha yake jinsi anavyokwenda, ili siku moja awafungue na waliofungua wengine waende kwenye neema ya Kristo. Tunahitaji wasomi, tunahitaji watakatifu, tunahitaji wenye uchumi. Ziko familia hapa tupo tunasikiliza neno la Mungu. Amina. Lakini ninawapisha kwa jina la Bwana, ziko familia leo ukisema naenda kanisani wanakufukuza. Wewe ndio unamjua Mungu, unajifanya wewe sisi ndio tuliotangulia kuzaliwa Bwana, tunajua kila kitu. Huyo Mungu sisi angekuwa yupo, sisi tungekuwa tumetangulia kumuona. Usituchanganye kutoka hapa. Sasa ni nini Anajua kwamba wewe ukiingia na Mungu wako pale hana mamlaka. Anachotafuta yeye ni kukudhoofisha wewe uendelee kuwa dhaifu siku hadi siku. Tunawalilia watoto wetu, tunawalilia mabinti zetu wale. Yaani yapo hivi, unaona hawa mama zetu, hawa mama zetu hawa, sisi mabinti tunaona hawa mama zetu, sio kuwa hatuwapendi, tunawapenda sana, lakini yapo majira na nyakati huwa tunafika stage tunawachukia mama zetu. Iko hivi, mama anagundua wewe ni binti yake mzuri tu, unapendeza. Anajua ukitoka ukienda barabarani unarudi na kilo ya nyama, unarudi na sukari. Yeye amezeeka, hawezi kwenda shambani. Anasimama anasema, sasa huyu binti akiolewa nini kitakachofuatia? Akiolewa huyu binti, na maana mimi ndio mwisho wa kula na mimi nguvu zimeisha, sasa si bora nitakufa. Sasa anaenda kwenye mizimu yake, nasema nyinyi mizimu, kama mimi ninavyopiga magoti kwa Mungu wangu, naye anaenda kwenye mizimu yake, anasema nyinyi mizimu wa babu zetu na babu zetu, kuanzia leo kwenye uzao wa watoto wangu ninafunga hawa mabinti wasiolewe mpaka mimi nife. Amina. Inachosafuatia sasa, binti hata kizaa watoto nyumbani, ukuta mama hachukii. Yeye anapokea tu, toe daga lete, mimi nipo ndalea. Wewe unajua mama anakupenda, kumbe wewe ni jini, kalete. Unaamini kabisa huyu ni mamangu. Ndio maana ukuta watoto wengine anaenda Chunya huko, amezaa watoto watatu, anatupa tu yeye kwa bibi yake. Anasema na hizo zawadi watoto walage, mahela za kula hizo, mahindi hayo, mavazi hayo. Mama huko anashangilia. Wewe baba umegeuzwa msukule huko unatembea ila hujui. Na tunajisikia raha, na wewe huko unajisifu, mimi mama yangu namtunza. Olewa ukatunze kwako kwa bwanako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini dawa? Twende kitabu cha Luka 5. Tumalize muda wetu nakimbia. Twende kitabu cha Luka 5 pale. Luka ule mstari wa 5. Hapa kuna Luka 5, tuone ule mstari wa kwanza hata ule mstari wa 6. Nasema hivi: ikawa makutano walipomsonga, huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Wakati huo anatembea katika nchi ile ya Genezareti, anafanya huduma. Amina. Anasema hivi: ikawa makutano walipomsonga, wakilisikiliza neno lake Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja kilicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Bwana asifiwe sana. Kama leo tulivyokusanyika hapa, tunasikiliza neno la Mungu. Biblia inasema Ulivyoifuata ibada, akawasikilizisha neno, akawafundisha, wengi wakaelewa, oh, ndio maana tunaishi, ndio maana leo tumekosa samaki. Basi Yesu akasema hivi, Simon, hebu chukua nyavu hizo zote sasa, twende mpaka kwenye kilindi cha bahari tukashushe nyavu. Simon akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu. Na wewe ni wakati wa kujiuliza, toka unakuwa unaanza kutafuta maisha, umepata nini? Jiulize, unaishije? Lakini Simon anasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Na mimi nasema kwa neno la Mungu tumrudie Mungu, ili kila mmoja sasa anapokuwa kwenye maisha yake ajue yuko Mungu anayevunja maagano. Petro, Simoni naye wakati ule walipokesha kwenye ile kazi ya usiku kucha, hawakuwa na Mungu, walikesha wakiwa peke yao wakitumia akili zao. Ndio maana walifanya kazi kubwa ya kuchosha usiku mzima, lakini hawakupata kitu. Hawakupata kitu. Na wanamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu. Ni zamu yetu kupata kitu. Sema, ni zamu yangu kupata kitu. Na wengine hawako tayari kupata. Amwambie Yesu, ni zamu yangu kupata kitu. Biblia inasema kwa imani watu hupokea, na kwa neno la Mungu bila imani huwezi ukasema unampenda Mungu, kwa sababu ni Mungu asionekana. Ila tumezikusanya hapa, tunaamini Mungu yupo, na Mungu anasema na watu wake. Watu wake ni mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu hawakuwa na Mungu, ndio maana walifanya kazi usiku kucha, hawakupata kitu. Hata Yesu anavyowaambia sasa, si nimeshawafundisha, lakini bado hawaamini. Lakini baadaye wanajipa ujasiri, anasema kwa neno lako Yesu tutashusha nyavu. Biblia inasema waliposhusha nyavu, kwa sababu wakati huo walikuwa wanaongozwa na Mungu, walishusha nyavu. Biblia inasema walizikusanya samaki mpaka ndoani, mpaka nyavu zikaanza kuchanika. Wakawaita mpaka watu wa majirani, jamani, mje huku tulikokesha hatukupata kitu, leo amekuja mwenye kitu kuleta kitu. Amekuja mwenye kitu kuleta kitu. Ni jukumu lako uchague kuendelea kuishi na mizimu au uchague kumkimbilia Kristo. Lakini ninachoweza kukwambia, roho, hivi vitu tunavyozungumza navyo visivyoonekana ni hatari sana. Leo nikikorofishana na mtu yeyote hapa, nitaenda naongea naye moja kwa moja hivi. Lakini hao wanaoenda kwenye mizimu hao, sasa nini cha kufanya? Yeye anapoenda kwenye mizimu, wewe nenda kwa Mungu wako. Vita iko katikati pale. Wanaposema huyu hawezi, Mungu anasema mimi ni Mungu yasiyowezekana. Tutakutana uwanjani. Wanaposema huyu tutampiga tu, yeye anasema mimi ni Mungu wa vita, lazima ushindi ni lazima. Wanaposema sisi tumechoka, yani wanaposema huyu atachoka kesho, anasema mimi ni Mungu niwatiaye nguvu walio wanyonge. Lazima tusonge mbele kwa jina la Bwana. Simama. Tamka neno unaloweza mbele za Mungu. Mungu wetu anasema mimi si kiziwi hata nishindwe kusikia. Anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Sema neno kwa imani, mwamini Mungu, omba Weza kuona kuna kizingiti mbele yako. Tunajua majaribu ni mengi, tukianza kuzungumza hapa hatuwezi kuyamaliza. Amena. Sasa kwa sababu ni mengi, acha na sisi tujikabidhi mbele za Mungu, yeye ndiye atashughulika nayo. Funika macho yako tuombe. Jiombee mwenyewe kwa imani. Mtakatifu Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, hakuna lililo gumu mbele zako. Watoto wako tumeinamisha vichwa vyetu chini, ishara ya utii. Tunaamini kabisa tukufu, wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Umesema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yanawezekana. Tembea sasa kwa kila moja, tembea kwenye mioyo yao, tembea kwenye hazina zao, tembea kwenye misingi yao, ukaangalie wewe Bwana uliye mtakatifu, kwa jina la Yesu. Nabomoa kila misingi ya yule mwovu, mamlaka za yule mwovu na nguvu za yule mwovu zote nazinyamazisha kimya. Zile roho za maagano Baba, zote tunazinyamazisha. Sisi tunajua tumaini letu liko mbele zako, Mtakatifu wa Israeli. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini, amen.
Mungu akubariki sana Mchungaji Frank Ndelwa kwa maneno mazuri ambayo yamesikiwa kwenye masikio yetu na macho yameona haya uliyonena.
Na kwa bahati nzuri huduma hii inafanyika mahali ambapo hapana protocol kubwa sana zile za kiimani ya dini. Si kama naeleweka? Sisi hatufungwi na desturi. Sisi tunaweza tukafanya lolote wakati wowote, tukaongeza muda kidogo kwa ajili ya kupata tunachohitaji. Kazi yetu kubwa ni kufanya mioyo yetu iendelee kuwa inapata burudani ya moyo, si ndio? Hizi ni salamu kwa wale wanaokimbia ibada. Si kama mnaeleweka? Nyinyi ambao mnatokea mitaa hii mkawaambie, yawezekana hawajui kitu kinachopatikana hapa. Sijui kama naeleweka. Kitu kinachopatikana hapa ni kikubwa kuliko wanakokimbilia. Kuna wengine wakati huo wanaenda kufanya mambo ya ajabu, na kuna wengine wakati huo wanaenda kutapeliwa, na kuna wengine wakati huo wanaenda kufanya mambo yasiyompaswa Mungu na yasiyoipaswa jamii yetu. Wanatumia huo muda ambao wanakimbia kwenye ibada. Lakini nilikuwa na tafakari, mchungaji wakati anatafakari na mimi nilikuwa na tafakari kwamba tumepata huduma nzuri katika uimbaji. Sijui mtumishi wa Mungu atamaliziaje huduma, lakini excellent, tumefanya kazi nzuri. Mungu aliyekuongoza kufanya ulichokifanya, umetembea mule mule, kwa sababu wakati mwingine unapaswa kuchange gear angani kutokana na mazingira, si ndio? Mazingira ya kuruhusu kufanya jambo. Na wakati mwingine ukiona hata kama umeandaa speech, ukiona sura za watu haziendani na ile speech, badilisha. Inawezekana kwa sababu kudivert ni jambo la kawaida. As long as unaofanya nao kazi umewaona na wanataka kupokea nini, wape kile wanachostahili kupokea ili maisha yao yaendelee kuendelea. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Tuendelee kumpenda Mungu. Sisi hii ni sehemu ya burudani, si ndio? Tunamtukuza Mungu lakini tunapata amani ya moyo. Kuna watu wengine hapa nimesema wanalala. Hawa wengine wanaolala hapa wache walale. Sawa? Kuna watu wengine hawapati utulivu kwenye ndoa zao. Kuna watu wengine hawapati awe mwanamke awe mwanamume. Yaani muda anaopata relief hii tunaoipata ni hapa. Yaani usingizi anaopata hapa, ukimwachia dakika 20 yule utambeba, utamfikisha mahali ambapo hakutegemea kufika. Kwa sababu tu akifika huko nyumbani kuna umbu, kuna kelele, kuna inzi. Unajua wakati mwingine kila mtu ana siri yake kwenye ndoa.
Unaweza ukawa na mke ambaye anaongea kama umbu. Unasikiaga umbu zile, ndio mwanamke uliye naye. Na unaweza ukawa na baba hivyo hivyo. Akitoka huko alikotoka siku hiyo, akitoka amelewa, amekunywa, utafikiri alienda kunywea wewe, kumbe alienda kunywa kwa faida yako. Kwa haya maisha haya tunayoishi haya, hizi habari za usingizi, hizi habari zingine za nini, wakati mwingine wengine wavumilieni, wengine wavumilieni, kwa sababu kuna njia wanazopitia sio zile tunazozijua, si ndio? Mchungaji ulikuwa unaongelea hapa habari za mapepo. Watu hawataki kukubali mapepo. Kuna wengine hawalali nyumbani kwa sababu ya mapepo, si ndio? Wewe unajua duniani kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Kuna wakati mmoja, natoa tu ushuhuda kidogo. Kuna wakati mwingine nilikuwa, wakati naishi zamani zamani kidogo, wakati naishi kule nyumbani kule juu, wakati nakaa Igawilo kule, nalala usingizi. Unaweza ukaamka labda kama saa 8 ukasikia kama ng'ombe zinatembea nje, na unasikia kabisa mungurumo wa ng'ombe. Ukitoka kumetulia. Hakuna, mimi nilikuwa jasiri pia, nilikuwa siwezi kuogopa kitu. Kwa hiyo nilikuwa naweza natoka, utazunguka nyumba nzima. Yaani kuna mwezi, unajua mwezi? Mwezi labda unaona mpaka huko, lakini umesikia vishindo vya ng'ombe na umesikia mpaka mungurumo wa ng'ombe, lakini ng'ombe ndo hazipo. Lakini hao ndio wachawi wameamua kukukera usilale, utafanyaje? Na ukirudi ukipitiwa na usingizi tena utasikia. Lakini ndio maisha, si ndio? Lakini tushapita hizo zama, tuko kwenye ufalme huu. Wakati mwingine unalala kama mtoto mdogo, lakini kuna wakati mwingine unapita kwenye stress. Sasa hivi unapita unawaza magunia ya mpunga na mambo mengine. Kwa hiyo ukija hapo ukisikia burudani na mambo mengine, ka usingizi kidogo kanaweza kakunyang'anya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimeamua tuendelee kuongea kwa sababu kuna kamvua kidogo huko nje. Umesikia? Lakini tuendelee kuona huu ni mwanzo wa mwezi, si ndio? Lakini huu ni mwezi wa uchaguzi pia, si ndio? Mchungaji, kama itakupendeza, tamka neno kwa ajili ya uchaguzi. Hauna mambo mengi uchaguzi. Uchaguzi upo kama ulivyo, lakini hakuna taifa limewahi kunyamaza juu ya uchaguzi. Kuombea uchaguzi ni jambo la kimungu, hata kama hakuna huo ushindani wa uchaguzi. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Maneno mazuri. Tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini amegusia kuhusu kuombea uchaguzi. Hivyo naomba nikusimamishe Mchungaji Frenki ili uweze kuomba wakati huo uliyekaa chini anasimama juu. Haleluya. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua tunapozungumza swala la uchaguzi hapa, kila mtu ana chama chake. Amina. Sasa lakini mwisho wa siku lazima wote tupate rais. Amina. Lazima tupate wabunge. Kwa hivyo hivyo ulivyo, inatakiwa uchaguzi uombee, kwa sababu wewe sio Mungu. Mungu ndiye anajua ameshaandaa mtu wake. Amina. Mungu sio mwanadamu. Naweza mkaona kama anachelewa, lakini Mungu wetu anajibu kwa wakati. Juzi tulikuwa kwenye uchaguzi wetu sisi wa askofu, makamu askofu, mwazina na mshauri wa taifa. Amepitisha wale wale waliokuwepo. Kwa hiyo unaweza kukuta na sisi Mungu ndio hao wametuchagulia. Bwana asifiwe. Ila ni jukumu letu kumwomba Mungu atengeneze ili watoto wake tuwe salama. Hatuna namna nyingine. Sisi tunamsihi Mungu afanye analoweza, sisi tuwe salama, kwa sababu hakuna kwa sasa Mwenyezi. Lakini Biblia inasema hivi. Sasa naenda kimaandiko. Biblia inakataa Kumwaga damu isiyo na hatia. Amena. Kwa sisi tunamwambia Mungu atulinde, atuchunge, atupiganie, tupate yule aliyemchagua kwa ajili ya kututawala. Amina. Basi popote ulipo na wewe muombe Mungu kwa ajili ya uchaguzi ulio mbele yetu. Tuombe. Baba uliye mtakatifu na mwaminifu, ni wewe uliye peke yako juu mbinguni na chini duniani. Ni wewe unaojua mwisho kabla ya mwanzo. Ninaamini hata siku ya leo ipo kwenye ratiba zako, na ulijua majira na wakati huu Bwana, tutatamka neno mbele zako. Wewe uongezeke na sisi tupungue, maana tunajua kwako uko ushindi, tunajua kwako uko uweza, tunajua kwako iko mamlaka. Kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, unatujua watoto wako. Wewe ndiye mwamuzi wa mwisho, na wewe ndiye ulienda kwenye nyumba ya Yese ukatuletea Daudi. Ni wewe Bwana, ni wewe Mwokozi, ni wewe jemedari wa vita. Hakuna lililogumu mbele zako. Sisi mbele zako tunamtaka yule uliyetuandalia wewe. Sisi hatuko mashariki, hatuko magharibi, hatuko kaskazini, hatuko kusini. Sisi tuko na wewe Yesu uliye Mwokozi wetu. Sisi tuko na wewe Yesu. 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 Wewe ndiye unayejua mwanzo na wewe ndiye unayejua mwisho. Kwa utukufu wa jina lako Baba, nimeomba na kuamini,